Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi CCM Taifa ndugu Paulmakonda akiwa kwenye mwendelezo wa ziara yake ya kanda ya Ziwa, ambapo akiwa katika mkutano wa hadhara, pamoja na mambo mbalimbali aliyoyatatua na kuyatolea ufafanuzi ni pamoja na msikiti ambao ulianzwa kujengwa Chato kwa juhudi za aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambapo amesema kuna watu waliahidi kujenga msikiti huo, lakini baada ya kifo cha Dr. Magufuli na wao wamepotea. Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa CCM Taifa ndugu Paulmakonda amemwomba mwenyekiti wa CCM ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan kukamilisha msikiti huo, ambapo Mheshimiwa Rais Samia ameahidi kukamilisha ujenzi wa msikiti huo ambao ujenzi wake ulisimama kwa muda mrefu.
Lakini leo wakati nakuja huku nimemtafuta mwenyekiti wangu, nikamwambia mwenyekiti wa chama taifa, nimeambiwa kuna msikiti Dr. Magufuli aliweka jiwe la msingi. Ule msikiti kuna watu waliahidi kuujenga. Alivyokufa Dr. Magufuli nao wakapotea. Na kuomba mwenyekiti wangu wa chama akaniambia nitumie hizo picha, nikamtumia. Akaniambia nenda kwenye msikiti na kamwambie shehe wa wilaya ya kwamba mimi Samia, mwenyekiti wa CCM taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alichokianzisha kaka yangu Dr. John Joseph Pombe Magufuli Chato nitakiendeleza. Na kaniagiza mwenyekiti wetu wa chama taifa nipate ramani, nipate mafundi walikuwa wanajenga na gharama iliyobaki. Na nimeshamwambia shehe wangu wa wilaya. Kwa hiyo mama yetu mpendwa, rais wetu na mwenyekiti wangu wa chama anamalizia msikiti uliokuwa umebaki ulioanzishwa na Dr. Magufuli.
Nina matumaini makubwa ndugu zangu watakaotumia huu msikiti, mtautumia kwa mambo mema, mtautumia katika kujenga Uislamu, mtatumia katika kulitangaza na kuitangaza Qur'an, mtaitumia katika kuwafundisha watu wengine ili wafuate maandiko yaliyomo kwenye kitabu kitakatifu cha Qur'an. Mimi machache ninayosema tu, nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Ninaomba ndugu zangu Wanachato, ninajua hapa ni thamani yake ni bilioni moja pointi ngapi? Pointi sita. Sasa bilioni 1.6 na ninyi mtaitumia hapa, kwa hiyo percentage kubwa zitabaki hapa. Kama ni mchanga utatoka hapa hapa, kama ni kokoto zitatoka hapa hapa, kama ni misumari na kadhalika vitatumika hapa, na vibarua na wafanyakazi katika kanisa, katika msikiti huu watatoka hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu mtakaoshiriki katika ujenzi huu, msiibe chochote, msiibe hata msumari, kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Msiibe chochote ili msikiti huu ukamalizike. Ni mzuri. Na mimi ningewaomba niwaombe wenzangu hao walionisindikiza, na sisi tuchange. Ninaanza na profesa, utachangia kiasi gani hapa? Angalau tuongeze ongeze hapa.
Nitawatumia 200,000 mheshimiwa.
Hapana, ongeza ongeza profesa.
300,000.
Hapana, bado haijatosha profesa.
500,000 mheshimiwa.
Haya, profesa atachangia 500,000. Haya, Mheshimiwa Spika, toa zote nyingi hizi za Wagogo za wanane huko.
Mimi nitachangia 50,000.
Hapana, hapana kabisa.
Wamenicheka kabisa Wasukuma. Mheshimiwa Rais, 500,000.
Hapana, wewe ongeza kabisa.
1,000,000, asante sana.
Haya, Mheshimiwa mbunge, njoo hapa. Njoo wewe unaandika wewe hela zitakazochangwa hapa. Unaandika sawa. Haya, mbunge.
Shilingi 500,000 Mheshimiwa Rais.
Hapana.
Shilingi milioni 1.
Haya, sawa. Andika mbunge. Mkuu wa mkoa. Angalau tuchange hapa.
Mheshimiwa Rais, shilingi milioni 1 nitaleta.
Haya, asante sana. Alhaji, njoo hapa uchangie.
Mheshimiwa Rais, nitatoa 250,000.
Bado.
Shilingi 500,000 Mheshimiwa Rais.
Hapo sawa, 500,000. Andika. Jamani, naomba mnaochangia mje hapa. Katibu wangu. Na wewe kana nenda ukachangie huko. Umekaa mna mgongoni, nalindwa na Mungu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Katibu.
Mimi nitachangia shilingi 700,000.
Hapana, bado.
Nitaongeza, nitatoa milioni 1 nisimzidi.
Haya, milioni 1. Haya. Kana.
Asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, nitachangia milioni 1.
Haya, sasa. Waziri wa mambo ya ndani, njoo hapa. Jumlisha huko, jumlisha. Waziri.
Mheshimiwa Rais, mimi nitachangia vitu viwili. Cha kwanza nitachangia Korani 10
Asante.
na cha pili nitachangia shilingi milioni 1.
Asante sana. Asante sana waziri wa mambo ya ndani. Michuzi, msaidizi wangu. Huyu naye tunamwandaa kwenda kuhiji.
Asalamu alaykum. Mimi nitachangia 500,000.
Haya. Jumlisheni huko. Nani mwingine hajachangia? Msigwa, nenda pale unayeandika.
Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nitachangia shilingi 500,000 Mheshimiwa Rais.
500,000. Nani mwingine? Na mimi nitachangia milioni 5. Basi hii taasisi yali ngoja nizikabidhi kabisa. Namkabidhi nani wewe hapa hapa? Haya. Haya, asante sana. Takbir! Takbir! Zimefika ngapi? Zilizochangwa zimefika 17,320,000. Kwa hiyo waliochanga wote watazileta na wazilete mapema, kwa sababu huwezi ukamwahidi Mungu kwa uongo. Ili kusudi hizi zisaidie pia kuongeza spidi ya kujenga huu msikiti wetu. Na kwa yoyote atakayeguswa mahali popote, hata Watanzania wanaotusikiliza kwa sasa hivi, watakaoguswa kwa njia nyingine, kwa njia moja au nyingine, waweze kutuchangia na watoe kwa kiongozi Sharifu au katibu wake nani yule Kishki au yoyote ambaye mnafikiri mtakapotoa fedha zile zitafika ili msikiti huu uweze kumalizika mapema. Ninawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana kwa makaribisho haya. Mnisamehe kwa kuchukua muda wenu, lakini ninawashukuru sana na Mungu awajalie sana na msikiti wetu uweze kukamilika, wakautumie vizuri kwa kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ikatangaze Qur'ani tukufu kama ambavyo ninyi na viongozi wa dini hii mtakavyoamua kupanga. Lakini kikubwa zaidi, msikiti huu ukajenge umoja wa Watanzania wote, kama ambavyo umeona hapa, hata wachungaji wamechangia nyumba ya Mungu. Hiki ndicho kitu kikubwa. Lakini la mwisho kabisa, ninawashukuru sana kwa heshima hii. Nilipewa heshima ya kufungua msikiti kule Sumbawanga, mmenipa tena heshima ya kuja kuweka jiwe la msingi. Nikipata hata kingine tena cha kuchangia na mimi nitawaletea tena. Lakini asanteni sana watu wa Chato, hongereni, hongereni sana. Msikiti oye! Msikiti oye! Qur'ani tukufu oye!